Mpira mwendo kasi, tushawamaliza, tushawamaliza. Yanga ni maso.
Wananchi, tukae, tukae, tukae. Kamati ya chakula kula, kula. Kamati ya chakula, kamati ya chakula, kamati ya chakula. Abelo mlishe, Abelo mwakilishi. Asante. Tumepata wawili, wawili wenye jezi wawili watatu, walishe, walishe. Wamezoea kubisha, wamezoea ubishi, wamezoea ubishi, wamezoea ubishi, wamezoea ubishi, wamezoea ubishi, ndio maana wanabisha. Asante, asante. Sawa, turudi kwenye maeneo, turudi kwenye maeneo, turudi kwenye maeneo. Huyo ni robo, huyo ni robo, robo, robo. Tutulie, tuwe watulivu, tuwe watulivu, tuwe watulivu, tuwe watulivu. Wananchi, robo hiyo, hiyo ni robo, hiyo ni robo, hiyo robo, hiyo robo. Asante, robo hiyo.
Kwanza kwa majina naitwa Gamba Jackson Masambara, ni mfanyakazi nafanyia mtaa wa Kasore hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona wenzangu kufika hatua ya nusu fainali, maana ni tukio kubwa sana kwa upande wao, lakini pia hata kwa taifa ni jambo zuri, kwa sababu nimepata mwaliko mimi mwana Simba, lakini nimeona nisiwe nyuma sana, nimeona nifike kwa support wenzangu. Unaweza kujifunza kupitia matukio ya mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tumejifunza kitu kikubwa sana na tumeona kwamba wenzetu kufika hatua ya nusu fainali ni tukio kubwa.
Tutulie, hiyo mahojiano wana Simba msikimbie, wana Yanga watafute muwepo, sio mwenyekiti kama atahojiwa.
Kwa hiyo tunachokiomba na si Mungu endapo kama kesho akisaidia tufike mbali au tufike hatua kama hii au uweze tufike mbali zaidi ya hii. Unajua mwenzao anakuwa amepata mafanikio fulani, sisi huwa tunaumia kama mashabiki wa klabu nyingine, na tunaomba uongozi wetu ujipange zaidi kuisaidia klabu yetu ili angalau tufike hatua hii mwakani au tuchukue kombe kabisa.
Utaratibu uko hivi, utaratibu wa chakula huu utaanza kupata chakula, lakini pia
Inakuwa ni jambo kubwa sana.
Naitwa Godson Byagarama, ni mjumbe wa tawi dogo la washabiki wa Yanga Tafico, ambalo ni sehemu ya tawi kubwa la washabiki la Mwanza mjini. Kwa kifupi ni kwamba tumefurahi sana mafanikio ya timu yetu ambayo inaonekana mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tumeweza kufikia hatua ambayo kwa kweli kwa kiasi kikubwa tuna haki ya kujivunia. Tunajua sio kazi ndogo, maana tunaweza kusema kwamba nusu fainali sio ya kila mtu. Hatuwezi kusema sio ya kila mtu, sio ya kila timu. Ile kitendo cha sisi kufika ni jambo la kujivunia. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kwa kweli ndani ya nchi yetu na niseme ndani ya Afrika Mashariki Kati mpaka sasa sisi ndio wawakilishi tuliobakia tukiwa katika ngazi ya nusu fainali.
Majina yangu naitwa Buberwa Byagarama.
jamani, ukifanya fujo utakiona kinapita tu chakula.
Kwa kweli kwa sherehe ya leo ya wanayanga, hata na sisi inatupa moyo kwamba na sisi tutakapokwenda huko mbeleni Mungu atutangulie.
Tutulie, tutulie kwenye maeneo, usifanye fujo.
Vile vile na mbali na ushabiki, bado na wenyewe wamejitahidi sana kitaifa, wametuinua kwa sababu bado tuko pamoja nao.
Tuwe katika maeneo yetu, chakula kinakuja. Jamani, mtu yoyote huko nyuma.
Tumekuwa tukipigania sana, tumekuwa tukitoka hatua ya awali, lakini kwa sasa hivi kwa vile tuna kikosi kizuri, benchi la ufundi zuri, pamoja na uongozi imara wa Engineer Hersi, tumefikia hatua ya nusu fainali ambayo wenzetu wamekuwa wakifeli, lakini sisi kwa nyakati hizi ambao tunakuwa na kikosi kizuri tumefika hatua ya nusu fainali. Ni furaha kubwa, mashabiki unaona kama sasa hivi tunakuwa na Sherehe kama hii, kwa sababu hii hatua ni kubwa sana ambayo timu ya Tanzania yoyote haijawahi kufikia, ni Dar es Salaam Young Africans ndio wamefikia hii hatua.
Naitwa Akibu Yusuf, ni mwana Simba, natokea mkoa wa Mwanza. Nashukuru sana kwa maandalizi ya sherehe walioandaa wananchi. Simba hatujawahi kuiazimia kuifikia nusu shirikisho.
Mna robo.
Huwa tunawazia kuifikia nusu klabu bingwa.
Mna robo nne ambayo ni kilo.
Hata malengo ya Yanga ya kuwa kuifikia fainali au nusu shirikisho ni klabu bingwa. Ni bahati mbaya wamedondokea kule. Ni haki wajipongeza kwa walichokifanya na walipo kwa sasa. Ila sisi tumewasupport kawa na mawana Nzengo na Watanzania. Basi ila sisi tunashukuru kwa tulipofika na tulipotolewa. Tumetolewa na nani nyie mnajua? Sawa, tumecheza na nani? Na wao wamecheza na nani na wamefikia hatua gani na watakutana na nani? Basi.
Kwa majina yangu naitwa Veronice Peter Paul, ni mwenyekiti kamati ya starehe na maafa tawi la Yanga Mkolani Family 2020. Kwanza nimefurahi sana kualikwa kwenye hii sherehe. Sisi kwetu ni sherehe ya wanayanga wote Tanzania nzima. Yaani haijalishi kwamba tupo kwenye eneo la watu waliotualika, ila kwa sisi tunaona kwamba ni sherehe ya wanayanga wote, kwa sababu kufika semifinal kwa East Africa nzima nadhani ni Yanga peke yake ndio ambayo imefika. Hakuna timu yoyote ambayo imewahi kufika. Kwa hiyo kwa sisi tumepokea ni tukio kubwa sana kuliko watu watakavyofikiria. Mimi naona kwa hivyo.
Naitwa Nasoro Rashidi Marijani, ni mwanachama wa tawi la Mwanza mjini wa Yanga African Tanzania. Nataka niupongeze uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa hatua walizozifikia. Kwa kweli wametufanya tuwe na furaha na tuweze kuvimba mtaani. Huo ni ukweli usiopingika. Cha kwanza kabisa, pongezi zote zimwendee Engineer Hersi Said kwa ajili ya jitihada anazozifanya kutuletea wachezaji wenye quality ambazo wenyewe waandishi wa habari mnazishuhudia sasa. Performance yetu imekuwaje? Nadhani baada ya hapo ni washukuru benchi la ufundi kwa kututengenezea kikosi ambacho hakina tofauti kubwa sana, anayetoka na anaanza. Sisi hatuna kikosi cha kwanza na cha pili. Squad nzima ile ya Dar es Salaam Young Africans wote wana deserve kucheza kikosi cha kwanza. Na hii ndio siri ya mafanikio ambao hata nyinyi waandishi wa habari tumeona hapana. Hebu tuletee ndugu zetu waje waone furaha gani tuliyopo nayo kwa ajili ya uwekezaji uliofanywa pale Dar es Salaam Young Africans.